Christopher, waumini wa kanisa letu mzuri, familia ya kina Rolex kiongozwa na mama yake. Ningependa kusema Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Kwanza kabisa ni kusema kwamba niko na furaha kabisa kuja hapa leo, na vile ndugu yangu Rolex amewaambia, yeye aliniuliza leo asubuhi kwamba nimpeleke kanisa. Sasa yeye alidhania kwamba yeye ndio ameniambia nikuje hapa. Yeye hakujua kwamba mimi na mama yake sisi husemezana kando. Nakumbuka miezi 2 iliyopita mama aliniandikia ujumbe katika WhatsApp, akaniambia ningependa kuomba ukuje ushiriki na sisi kwa kanisa yetu tukipatia mzee wangu heshima, na nikamwambia basi mimi nitakuja. Kwanza nilimwonyesha kidole tu. Sasa huyu leo alidhania yeye ndiye ananileta. Kumbe mimi nilikuwa na mwaliko maalum, si ndio? So nikusema tu kwamba hiyo ni kuonyesha kwamba tuko na upendo na nyinyi watu wa hapa Funyula constituency. Nakumbuka wakati mzee baba ya Rolex aliaga, nilikuja hapa, na wakati huo nilikuwa waziri na nilikuwa katibu mkuu wa chama tawala cha UDA. Na mimi nikasema kwamba nitazidi kusimama na nyinyi, na nimefurahia sana na yale mahubiri nimeisikia. Unajua mimi mtu ambaye napenda kusikiza, nimesikia yale mahubiri ambayo Bishop Christopher amehubiri leo. Na nimetoka hapa nikiwa kama roho yangu iko na maisha mengi kabisa, sababu anasema kwamba ile wakati mgumu ndio wakati Mungu anakuonekania, na anasema kwamba kama watu wa Mungu ni vizuri watu waseme ukweli, tusiwe watu wa kudanganya. Na mimi Bishop ningependa kusema kwamba you taught me something that ukiwa mtu wa kusema ukweli basi unabarikiwa kabisa. And therefore Bishop, vile umetubariki sisi leo hapa, vile vile unajua pia wewe ni binadamu, kiumbe cha Mungu, pia sisi tunakubariki na tunakuombea uwe na maisha mengi kabisa. Wewe na familia yako, watoto wako pia hao wafanikiwe. Isiwe kwamba wewe unatuombea sisi, sisi tunafanikiwa na sisi hatukuombei wewe. So sisi tunakuombea, tunakubariki, tunaombea vizazi vyako viweze faulu, kwa sababu pia wewe ni mtu ambaye uko na roho nzuri kabisa. Jambo la pili, mimi nakumbuka ile wakati nilikuwa hapa Funyula, mlinituma mambo mengi sana. Rais, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa na rais katika baraza la mawaziri na nilikuwa secretary general wake, mkaniambia nimwambie kwamba sasa siasa iliisha, sasa tufanye kazi. Mkanituma hii barabara yenyu, mkasema mlikuwa mnataka lami, si ndio? Mkasema kwamba mambo ya uchumi imekaa ngumu kabisa. Niende nimwambie kwamba uchumi umekauka kabisa. Mkanituma mambo mengi. Sasa mimi nilifika kule Nairobi, hiyo maneno mimi pia sikufikiria vizuri. Ile mambo mlikuwa mnaniambia hapa, nilienda nikasema direct. Hata sikufikiria. Kumbe watu hawapendi ukweli. So vile nilisema hivyo nikafutwa kazi. Sasa hivi mimi hiyo kazi sina, kwa sababu ile tu ya kusema ukweli na kusimama na ukweli, sababu mliona hata juzi naibu wa rais Rigathi Gachagua, yeye pia alijaribu kusema ukweli, wakampeleka jela. Na sisi kama viongozi tunasema ni afadhali tuseme ukweli, because the truth shall set us free. Sisi tulikuwa pale tukisema, na tunaambia pia wale ambao wako na rais sasa hivi, kiongozi afadhali ajue ukweli, alafu yeye mwenyewe atajua hiyo ukweli atafanyia nini. Kama leo nimeona rais akiwa kule Khwisero constituency na viongozi wote wa mkoa wa Magharibi, na kila kiongozi akisimama anaambia rais, tunashukuru kwamba serikali yako inafanya kazi, hata hii maneno ya SHA na SHI Sasa inafanya kazi vizuri. Ati watu wakienda hospitali wanapata dialysis, ati wanatibiwa bure. Na rais, tunakushukuru sana. Mimi nimeshangaa kabisa. Ukweli wa maneno ni kwamba, na ni vizuri rais ukikuja huku mkoa wa Magharibi, sikiza vile watu wanasema, sikiza ground. Na ukweli wa maneno ni kwamba ile program ya social health insurance haifanyi kazi vizuri, kwamba tuko na wagonjwa wanaenda kwa hospitali, ndiyo serikali iko na nia ya kuhakikisha wagonjwa wametibiwa, lakini hizo hospitali hazina madawa. Kwamba mgonjwa anaenda ndio hako na kadi, lakini anaambiwa sasa, wewe tumekutibu, enda nunua dawa kule nje. So wamama wetu, wazee wetu, wale watu ambao wako na diseases zile za ndani hawezi pata pesa cash kwenda kununua madawa. Nimeona akiwa na magavana, ni vizuri rais aambia magavana waeke madawa katika hizo hospitali, sababu sisi tunalipa pesa katika national government. Kwa hiyo maneno ya SHIF, lakini tunakuja kwa huduma kwa county government ambazo hazijapewa pesa kwa miezi 4. So hata county government haina pesa. So kidogo tungependa wale viongozi wa mkoa wa Magharibi msifurahishe tu rais kwa kumpigia makofi, kumwambia sasa SHIF inafanya kazi, na ilhali watu wetu wanaumia. Mimi ningependa kukuambia, nimesikia Bwana Atwoli akisema kwamba wale watu wote wanapinga serikali watashikwa. Ningependa kuambia kwamba sisi kama vijana, sisi tutakomboa nchi yetu. Tutazidi kusema ukweli, mkitaka mtushike, lakini nchi yetu ni lazima ikombolewe. Mimi nimekuwa na katibu mkuu, nimefutwa kazi kwa sababu nilisimama na yule Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye sio mtoto wetu. Rigathi Gachagua yeye sio ndugu yangu, yeye sio baba yangu, yeye anatoka kule mlimani, mimi natoka hapa. Lakini nilisema mimi nitasimama na Mkenya yoyote ambaye anasema ukweli. Bora wewe ni mtu wa kusema ukweli. Na mumeona huyo mzee amedhulumiwa kwa kusema tu ukweli. Hakuna makosa hata moja amefanya. Ameenda kwenye bunge, bunge hata halikutaka kumsikia, likamfutilia mbali kwa sababu ya pesa ambayo alipewa. Ameenda mahakamani, mahakama haitaki kumsikia kwa sababu wamewekea mahakama masharti kule. Lakini tunasema Wakenya, there comes a time we need people who can say the truth. Na mimi nimeshangaa sababu sasa hivi wanasema kwa sababu walitoa Rigathi wakatoa Malala, sasa rais na wengine wanatembea wakisema sasa tunamaliza siasa za ukabila, ati hakuna mambo ya ukabila, wangependa nchi ikuwe pamoja. Tungependa kuambia rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba Kenya iko na umoja. Kenya we are united. Sasa hivi wewe kama rais usituambie mambo ya unity, kwa sababu hata juzi umemtoa naibu wa rais na hakuna mtu hata mmoja amepiga mwingine mawe. Watu wamenyamaza, watu wakaishi na maisha yao. Sisi tuko na umoja. Ile shida inasumbua Kenya na tungependa sasa uangazie hayo maneno. Ni uchumi wetu, maisha imekuwa ngumu. Sasa wachana na Rigathi, wewe saidia Wakenya. Sisi sasa tuko nyumbani. Si mimi niko hapa Funyula leo. Nitakula ugali hapa na sukuma. Rigathi yako Mathira, si ndio? Sasa tuache story ya kulaumiana sasa. Tunataka sasa tuone kazi. Nimeona wamekuwa kule Khwisero, wanasema ile pesa tulitenga ya Western Region bado wanatenga mwaka wa tatu. Sisi tutazidi kuambia ukweli rais kwamba next time you come to Western Region, kuja uzindue miradi. Mambo ya makanisa, kutembea kwa kanisa tuachie sisi, tutatembea kwa hii makanisa. Ututume sisi. Lakini ukikuja hapa tunaomba rais, zile barabara ambazo tuliweka kwa programs zetu. Nimeona umesema kwamba Kakamega County imepewa milioni 700 kuunda barabara. Busia imepewa milioni 400 kuunda barabara. Lakini mimi ningependa kuuliza, mbona constituency moja Ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah imepewa 1.2 billion. Yaani constituency moja inapewa 1.2 billion na sisi eneo yote tunaambiwa milioni 700. We want equity. Na unajua kwa sababu mmetufuta kazi, kazi yetu itakuwa kuwakumbusha ukweli. Tukiamka asubuhi tunakuambia ukweli. Sababu sasa hatuna kazi. Wacha tukue tunakuambiaga ukweli mpaka ile siku utasikia ukweli. Sasa hata mkisikia kuna kanisa nyingine yote hapa inataka mtu wa kuongea kama mimi wa kusema ukweli, mnanialika tena hapa. Hata mkitaka sasa nilete Rigathi Gachagua tena hapa. Mnataka nilete Rigathi Gachagua hapa? Wangapi wanasema tumwalike Rigathi Gachagua? Na tutatembea hii Kenya. Kazi yetu tu asubuhi ukisikia radio unasikia Malala anasema ukweli huko, Rigathi anasema ukweli huko. Mkitaka mtushike. Kama ni kazi mmechukua yetu. Sasa ile kitu imebaki nayo ni maisha yetu. Na hiyo ni Mungu anapeana. Hiyo hamwezi gusa. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ningependa kuomba tafadhali. Mambo ya kusema kwamba ati tuache siasa ya ukabila. Mnakataza siasa ya ukabila kama nyinyi mlishapata kutumia hiyo ukabila. Wakati mnapata mnasema sasa hatutaki ukabila. Mimi ningependa kuomba watu wangu wa mkoa wa Magharibi. Mimi nimekaa katikati ya uongozi wa nchi hii. Bila kukua pamoja hamtaheshimika. Mimi ningependa kuwaomba kutoka 2027 tushikane pamoja kama Waluhya. Wacha wale watu wa mlima washikane pamoja. Wacha wale watu wa Kamba washikane pamoja. Tukifika pale mbele pia sisi tuko na wanaume ambao wanaweza simama hizo viti na washinde. Ama mnaona sisi hatutoshi? Tumekubaliana kwamba tutaanza kutembea safari ya kuweka mkoa wa Magharibi pamoja. Mimi nimesema mimi nitaanza tu safari. Ndio maana nimekuja Funyula leo. Nitaenda Teso, nitaenda Bungoma, nitatembea polepole. Hata kama safari hii itachukua miaka 10, miaka 15, mimi nimeanza step ya kwanza. Na nimeanzia hapa Funyula jamani. Hapa Christ Covenant. Ndio safari yangu imeanza. Sasa ile siku mtaona huyu Malala sasa amekaa kule juu. Mnasema ah, huyu kijana alikujanga tu hapa. Sasa inafaa uchukue namba yangu mapema. Huyu bishop naweka yeye anakuwa sasa ndiye anaombea bishop wote Kenya. Sababu yeye ndiye anaanza safari yangu. So mimi ni kuwashukuru tu, kuambia kwamba vile bishop ametuhubiria wakati ile mama aliambiwa kwamba alibaki na mkate na unga kidogo tu ya kupika mkate kidogo na mafuta. Aliambiwa ukipeana utapata mingi. Mimi sina kitu sahi, sina kazi, lakini ile kidogo ninayo. Nimesema leo nitaacha hapa yote. Na msiwe na wasiwasi, mimi niko ngangari, bora msilale njaa. Ugali kuwe pale na kaseveve kidogo hapo. Si ndio? So I'm telling you the journey has started. Kazi yangu na Gachagua itakuwa kusema ukweli. Ukweli, wakitushika wakituachilia tunasema ukweli mpaka tufike mwisho. Na tutakuwa tunawakumbusha ile kazi hawajafanya. Mandugu zetu wa mkoa wa Magharibi, wabunge, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wakiandika majeshi kazi tunakuita na kuuliza yetu ya Waluhya iko ngapi? Mheshimiwa Wetangula, ukimaliza kuvaa ile kofia yako ya spika, ukikuja nyumbani tunakuuliza walimu wanaandikwa 46,000, wetu Waluhya wako wapi? Hapana ati mkishakula na chakula mnasema hamtaki ukabila, ati tuchukue tu wa Kenya. Na kazi zikikuja zinakuja zinaenda kwa jamii fulani. Ukienda pass out ya majeshi, ukiangalia watu unaona ni kama wanatoka tu upande mmoja. Watoto wetu hawako huko. So we must start fighting for those opportunities. Na mimi nimejitolea, nimeweka kifua yangu mbele. Nimesema afadhali mimi nikufe lakini jamii yote ikombolewe. Na tumeanza hiyo safari. So mimi nashukuru kabisa. Hii harambee ilikuwa ya Rolex.
Yeye ndio guest of honor. Amevaa mpaka viatu ya white na suti. Hii ni Rolex pia, hii fashion ukitoa hapa. Mande, asante sana. Tutazidi kuwa pamoja na mkilemewa tena mniite. Nitakuja tu. Si ndio? Otherwise nashukuru kabisa. Rolex, sasa ningependa ukuje tuanze kuchukua mchango wa kanisa na mchango wa kamati na ile kidogo ambayo niko nayo nikusindikiza. Huyu ni rafiki yangu sana kibiashara, penye anaenda ndio mimi naenda, penye naenda ndio yeye anaenda. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.